Haya, Kigi karejesha ndani, chop, gonga mwamba, inarudi uwanjani. Kaseke, goal kick Singida, mara itupwa mbali ile, kakutana na Kigi, karudisha kwa ajili, kakutana na Shafiki Batambuze, kagonga ile mtambaa wa pembeni. Mudathir Sengimana, Kigi, nafasi nzuri ile kwa Kigi Makasi, Kigi inaokolewa kwenye mstari ile, alishanyanyuka team manager wa Singida United Ibrahim Mohamed. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile kwa Kigi, lakini uimara na uhodari wa beki ule kaamua kujitoa muhanga, kenda kajirusha kutoa mpira ule Abubakari Ali Mwadini. Sijui kagundua nini, mchezo wa mwisho kabisa amenyewa Hassan Ramadhani, rasta zake hazipo. Rusheshangoga na babatiza, gonga kichwa hapa, ngozi goalkeeper, lakini offside, bendera kiko juu. Kaseke anakataa. Nasian Salum mwamuzi pamoja na line 2 Mohamed Omari ambia hata namna ilivyo. Kaseke nawekwa chini, Kambale, mwamuzi kafunika, amefunika ile mwamuzi, na kadi ya njano inatoka kwa Abubakari Ame, piga ngwala ile kwenye mapaja na kung fu sasa ile. Dani Usengimana naandika goli kwa timu yake ya Singida United. Penalty ile ambayo alidondoshwa Kambale Salita Gentil Papi, na Dani Usengimana anaipatia Singida goli la kuongoza dakika 29. Papi Kambale, Kaseke, Kenny Ali, Kenny Ali, goli la pili, wakiwa wamesimama wameshangaa shangaa vijana Mlandege. Kenny Ali akiwa peke yake anakunjuka shuti la kwenda moja kwa moja wavuni, kama anapiga pasi hivi, kumbe ndo anafunga. Singida United goli la pili, alituliza tu pale pale kwenye mstari wa 18. Kama hawachezi hivi, kumbe ndo tayari washafungwa hivyo la pili. Dakika 37 kiweka kimiani Kenny Ali, lazima tu kimgonga mtu tarudi. Kaseke cheza maridadi ile, tia ndani uzuri, Mbia piga chenga na golikipa, goli maridadi sana lile. Wanaendeleza, wanakuwa na mwendelezo, ile ndio inaitwa consistency. Kila mchezo wanafunga magoli matatu. Sisemi wataishia hapa, lakini wamefikia magoli matatu matatu kwa kila mchezo. Wakati ulikiweka kimiani na Mzambia Lubinda Mundia Mbia, vijana wa Mlandege zakawa wamejikatia tamaa sasa kutokana na idadi ya magoli ambayo wamekwisha kufungwa mpaka sasa, lakini rekodi ikiwa ni nzuri kwa Singida, kila mchezo goli tatu. Emily William cheza uzuri, Abdulhamid Juma wakati tamaa vijana, ingiza ndani huku Hassan nagonga mwamba. Hassan Ramadhani alikunjuka ile, aliingiza uzuri bwa mdogo kabisa ule Abdulhamid Juma, lakini shuti lile la kijana Hassan Ramadhan likashindwa kuona lango. Kaseke, Abdulhamid Juma ambao hata na hivyo walikuwa tayari wamekwisha Cheza foul, kwa hiyo weka hapa. Na Azam FC, moja ya mechi nzuri. Lubinda Mundia, nafasi nyingine ile. Ilikuwa arudie tena ile. Golikipa imemtoka. Kona. Kombe la Mapinduzi.
Sita wa Singida United, Shafik Batambuze kuwa man of the match.
Kuna uwezekano wa kutupia.
Mara baada ya pambano hili kutakuwa na mchezo mwingine
Kaa uzuri sana goalkeeper aliziba lile goli.
kutoka kundi A kati ya timu ya URA na viingilio kama kawaida, jukwaa la Orbit, Urusi pamoja na jukwaa la Taa itakuwa ni shilingi 1,000,
Dakika 90 zikimalizika, mcheza Deus Kaseke bwa mdogo yuko chini pale.
itakuwa shilingi 3,000 na VIP itakuwa ni shilingi 5,000.
Idi Hussein, jezi nambari 8 Fahim Salum akipongezwa na mbea, hongera sana. Takwimu zikionyesha mashuti yaliyokwenda kwenye lango ni 3-5, yaliyokwenda nje ni 3-7, kona zikipigwa 2-8, faulu ikiwa ni 13 kwa 22, kuotea mara 1 kwa mara 7, kadi moja ya njano kila upande. Asilimia 71 umiliki wa mpira ikienda Singida dhidi ya 29 za timu ya Mlandege ambayo imemaliza hivyo pasi na goli, na dakika 90 zikimalizika Mlandege 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.